Diwani wa kata ya Nyarero John Muhabasi ameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwezesha fedha zaidi ya bilioni 3 ambazo zimetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Diwani Muhabasi amesema katika uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zaidi ya bilioni 3 zimepelekwa kwenye kata yake na miradi imejengwa zikiwemo shule, mradi wa maji na zahanati.
Shukuru sana kata hii, tumepata pesa nyingi sana na miradi mingi sana kutoka serikali kuu na halmashauri inayosimamiwa na mbunge wetu Mwita Waitara pamoja na Simeon Kiresi, mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime DC, pamoja na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Suluhu Hassan kwa ajili ya kuleta pesa nyingi kwenye kata ya Nyarero zaidi ya bilioni 3 na kitu, na miradi inasimamiwa vizuri na wananchi wanashangilia na wanakipenda Chama cha Mapinduzi kwamba kimesaidia sana. Kulikuwa njia hazipitiki, madarasa wananchi wanafunzi walikuwa na shida sana, wanakaa chini. Pesa nyingi zimekuja. Tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pesa pamoja na miradi yote iliyofanyika.
Vijana, mnapokuwa mmepelekwa shuleni na wazazi wenu, hebu kuweni makini, someni kwa bidii, na mara baada ya kumaliza masomo timiza ndoto zako. Kama ulitakiwa kuwa labda rubani, tafuta hata ajira. Ukipata ajira, tafuta nyumba.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM mkoa wa Mara, Julius Kambarage Masubo, amewasisitiza wazazi kuwapeleka watoto shule ili wakapate elimu.
Tutembelee watoto kuhakikisha kwamba wanakwenda shule, watoto waende shule wasome. Nendeni mkasimamie shule, shule ni za kwetu, tumesogezewa jirani, tofauti na zamani. Diwani amesema kuna walimu wa sayansi wa kutosha. Piga makofi kwa serikali. Madiwani wenu wamefanya kazi nzuri, hakikisheni watoto wanaenda shule.
Dina Maningo, Dima TV, Tarime.